Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 10. Siku zile Paulo alifika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani. Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuatane naye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwako pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa babaye ni Myunani. Basi walipokuwa wakipita kati ya miji ile, wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee walioko Yerusalemu, ili wazishike. Makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka kila siku. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakateremka Troa. Paulo akatokewa na maono usiku. Alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, "Vuka uje Makedonia utusaidie." Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Neno la Bwana. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Kiitikio. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Njoni mbele zake kwa kuimba. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake.
Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Shangilio. Haleluya, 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 haleluya. Wewe Toma, umesadiki kwa kuwa umeniona. Waheri wale wasioona wakasadiki.
Bwana awe nanyi. Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, uliwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu huu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Kumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawauzi ninyi. Ikiwa walishika neno langu, watalishika na neno la kwenu. Lakini haya yote watayatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Neno la Bwana. Yesu anaongea na wanafunzi wake, anawapa hosia. Hosia huu ukisoma Injili ya Yohane unapatikana Injili ya Yohane sura ya 13 mpaka ya 17. Hapo Yesu anawaeleza wanafunzi wake na anawafundisha mambo mengi kabla hajaingia kwenye mateso yake. Katika usia huu leo anawaambia, jamani, jiandaeni, watu watawachukia. Na kama mimi walinichukia, sembuse ninyi. Hivyo jiandaeni kuchukiwa. Na siku zote mwanafunzi hawezi kuwa mkubwa kuliko mwalimu wake. Hivi ndugu zangu, ulishawahi kukutana na mtu anakuchukia bila sababu? Yaani kuna mtu mwingine anakuchukia tu, hata sababu ya kuchukia huijui. Binadamu wa hivyo wapo. Yaani anajenga chuki na wewe hata bila sababu. Ukikaa ukatafakari ni kitu gani ulichomkosea mpaka ukapelekea yeye kukuchukia, hukioni. Lakini ndio huyo yeye ameweka chuki. Na chuki hiyo huenda akataka mpaka kuitapakaza na wengine na watu walio karibu yake wakuchukie wewe kama yeye anavyokuchukia. Lakini binadamu kama binadamu Usitegemewe na kupendwa na kila mtu kama hela. Narudia. Usitegemewe kwamba binadamu wote watakupenda kama pesa. Wapo watakao kupenda wanakuona wa maana, lakini vile vile wapo watakao kuchukia wanakuona wewe huna thamani. Lakini isifike hatua ukamchukia mtu bila sababu, kwa sababu kumchukia mtu bila sababu ni uenda wazimu mwingine. Sasa kila mmoja katika hija hii pata nafasi ya kujitafakari na kujiuliza. Yawezekana kuna mtu unamchukia. Umewahi kujiuliza kwa nini unamchukia? Na je, kama unamchukia hawezi kurekebishika? Kile ambacho unakichukia kwake hakiwezi kurekebishika? Je, kama kinachosababisha mchukiane ni kuishi imani, je, imani na Ukristo unaweza kusababisha mchukiane? La hasha. Kwa sababu Ukristo unatufundisha sisi kuishi vema, kupendana na kusaidiana. Huwa nawaambia Mahatma Gandhi, baba wa taifa la India, kwenye moja ya interview zake aliwahi kuulizwa, wewe unauonaje Ukristo? Alivyojibu yeye alisema, mimi naupenda sana Ukristo, ila Wakristo nawachukia. Wakamuuliza, kwa nini upende Ukristo na Wakristo wachukie? Yeye akajibu, Ukristo una misingi mizuri sana ambayo kama Wakristo wote wangeifuata na kuishi, duniani tungeishi kama ahera. Lakini bahati mbaya, Wakristo walio wengi hawaishi misingi ya Ukristo, ndio maana nawachukia. Wapendwa, tujitahidi kuwa Wakristo wanaoishi misingi ya Ukristo. Leo tumeamua kuacha kazi zetu zote tukakusanyika hapa tangu asubuhi mpaka sasa hivi tunaelekea jioni, tunaendelea kutafakari mahusiano yetu na Mungu. Itakuwa ni kupoteza muda. Yote ambayo tumeyaona siku ya leo, tukitoka hapa kufika mlangoni hapo tumeyaacha. Mtakatifu Agustino anapoulizwa habari za Ukristo, anauliza, hivi unaona mwelezaje Mkristo? Mkristo ni mtu wa namna gani? Yeye anasema Mkristo ni yule ambaye akianguka anagundua kwamba ameanguka, anasimama na kuendelea na safari. Yesu anatahadharisha kwamba ulimwengu hapa twaweza kuchukiwa kwa sababu sisi sio ulimwengu. Lakini ndani ya ulimwengu huu tujitahidi vizuri kuishi mafundisho ya Kristo, ili na watu wengine watakapotuona wavutike kuwa kama sisi. Yawezekana usipate mabadiliko ya moja kwa moja, lakini walau kidogo kidogo. Yaani leo utakapotoka hapa ukirudi nyumbani, Namna utakavyoongea na mume wako, namna utakavyoongea na watoto wako na wengine, ionyeshe kweli ulikuwa kwenye hija. Usitoke hapa kurudi nyumbani, halafu ikifika hata unavyojibizana na wenzako inakawa mbaya zaidi kuliko ulivyokuwa. Umepoteza muda. Ukafika nyumbani ukawa mtu wa kutukana tu kuanzia saa 1 mpaka usiku wa manane unatukana tu. Unapoteza muda. Tumombe Mungu atusaidie. Wapendwa, msifikiri kwamba muda tulioutumia hapa leo tumepoteza muda. Hapana. Tumevuna kitu kikubwa mno ambacho huwezi kukiona. Kwa sababu maisha ya Ukristo ni kama taa inayotakiwa kuwekewa mafuta kila mara. Kila mara. Kwa sababu tumezungukwa na ulimwengu ambao kuna makando kando mengi ambayo kila mara yanafyonza mafuta kwenye taa zetu. Kuna matundu mengi ambayo neema inapoingia tunapitiliza. Na wakati mwingine tunazidi kuwa wabaya. Na ndio maana tunapofanya mambo kama haya, kama hija na mengine, tunajitahidi kuzibaziba yale matundu matundu na kujitahidi kuwa wema kidogo. Tumombe Mungu atusaidie ili haya yote mazoezi ya kiroho tunayoyafanya yatubadilishe walau kidogo. Tuendelee kuchumalia utakatifu na kuitafuta mbingu. Mungu na atusaidie. Tumsifu Yesu Kristo.
Kushare, kusubscribe na kulike.